J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, tunaendelea kupiga story na wadau wa soka, mashabiki wa Young Africans ambao ndio wawakilishi Afrika Mashariki na Kati kwenye michezo ya CAF. Na hapa tuko na bosi mkubwa mwenyewe Peter. Mambo vipi?
Fresh brother.
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Furaha inasemaje? Maana sasa hivi mashabiki wa Yanga mmekuwa mna furaha kupitiliza.
Tunashukuru sisi ni mabingwa.
Ni mabingwa.
Timu ya ligi eh. Tunashukuru eh. Hamna mwingine zaidi ya sisi. Mabingwa mara 29. Hamna mwingine.
Bingwa mara 20.
Hamna mwingine.
Wewe ni bingwa muda wote.
Bingwa mara 29. Anaibisha afai kama jikuna.
Sawa sawa. Tuanzie kwenye ubingwa mara 29, lakini jana tunaona pia takwimu zimetoka na shirika la takwimu la soka. Wanasema kwamba Young Africans sasa hivi namba 9 Afrika, namba 104 duniani, Simba nafasi ya 10, 105 duniani, Al Ahly ndo wa kwanza. Hizi takwimu umezipokeaje?
Tunastahili. Tunastahili kuwa namba 9. Tunastahili.
Yaani Yanga kipi ambacho kimempandisha kwa haraka hivi?
Kilichompandisha ni kiwango kizuri cha wachezaji, uwekezaji, mshikamano, kuwa pamoja. Namna kingine zaidi ya hicho.
Tukirudi kwenye NBC Premier League, Mayele mpaka sasa ndio mchezaji ambaye ana mabao mengi na amevunja rekodi yake, lakini pia tukimwangalia Diarra ndio golikipa ambaye sasa hivi tunaweza kusema yuko vizuri kwa sababu clean sheet zake zinajieleza, yeye ndo ambaye yuko juu. Hao wachezaji wote kutoka Young Africans, performance yao nadhani inasababishwa na nini? Benchi zuri la ufundi au wako kwenye timu bora zaidi?
Cha kwanza ni viongozi, cha pili ni kochi, alafu cha pili ni support ya mashabiki. Namna kingine zaidi ya hicho.
Fiston Kalala Mayele anawindwa, lakini sasa hivi
Nipo sawa kweli, anawinda, atakuwepo. Atakuwepo kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa, tumewekeza, tuna malengo. Tukishia nusu fainali, tusipoingia fainali, lakini bado klabu bingwa mwakani tuna malengo ya kwenda fainali. Tusipoingia fainali mwaka huu, tusipoingia fainali shirikisho, lakini tunajua mwakani tutawekeza zaidi ya hapa. Kwa hiyo Mayele hawezi kuondoka, kwa sababu tayari tushajua utamu wa mashindano ukoje ya shirikisho, ya klabu bingwa, na tutazidi kuwekeza zaidi ya hapa. Kuna kitu kimoja nikwambie, wengi ambao hawajui, mpaka sasa hivi Yanga Afrika inafanya usajili. Kuna Simba, kuna Azam, akili yao ipo kwenye ligi kuu kumalizia mechi za mwisho, lakini sisi tangu mechi tulivyoenda Kongo na Mazembe tushaanza kufanya usajili.
sikia South Africa bwana, pia viongozi wameenda kule, macho yao yako juu juu sana kutazama maplayer. Unadhani pale kwenye kikosi tumesikia tetesi, kikosi ambacho unacheza nacho kesho cha Marumo Gallants, unadhani ni nani ambaye pale Yanga mnamhitaji zaidi?
Pale hamna hata mmoja. Mtu ambaye tunamfuatilia kwa ukaribu ni kama Buliati, yupo Kaizer Chiefs, ndio ambao tunamfuatilia yeye, na tayari kuna baadhi ya vipengele tushavikamilisha, bado hatua chache, shughuli tunamaliza.
Pale Marumo hamna mchezaji mwenye viwango.
Hamna hata mmoja, hamna, hatujaona, hamna, hatujaona.
Young Africans ligi msimu huu amechukua, tunaona kwenye shirikisho anafanya vizuri mpaka sasa, mguu mmoja kwenda hatua ya fainali. Azam Sports Federation Cup anarudi anacheza nusu fainali. Simba Sports Club makombe yote ameyakosa. Tumemiss kuona zile tambo la semaji la CAF kule upande wa Simba Sports Club. Amepotelea wapi?
Hapana, yule yupo. Kinachomwangusha ni utawala uliokuwepo Simba. Unajua mimi naongelea mpira, yani siongelee ushabiki. Naongelea mtu kama Mo. Mo angepata watu sahihi kama wakina engineer, Simba ingekuwa mbali. Lakini bado kuna ujanja ujanja, inatakiwa watu wa Simba wabadilike, waige mfumo wa Yanga unavyoenda. Mo angepata watu sahihi kama wa viongozi wa Yanga. Unajua sasa hivi kwenye mpira hamna njia ya mkato, yanatakiwa unyoshe. Kwenye pesa tumia pesa, kwenye siasa tumia siasa. Ili upate mchezaji mzuri yanatakiwa utoe pesa. Kwa hiyo unapoongelea Simba, unapomwongelea msemaji wa Simba, yule hana kosa, wenye kosa ni uongozi. Kocha kufanya pale Mohamed, benchi lote halina tatizo, lakini wale viongozi ambao wanaweka kamati ya usajili apige chini watu wetu wengine. Hamna zaidi ya hicho.
Umeona juzi picha ya Mwamba Lusaka bwana, Chama yuko na Faisal Salum, nadhani Faisal ile ni chaguo lao Simba Sports Club labda.
Hapana, Faisali ni mchezaji mzuri, anaweza kucheza timu yoyote, sio Yanga Afrika, sio Simba Sport Club, barani Afrika timu yoyote anacheza. Ila kama wametimiza vigezo vya kumtaka Faisali, waingie direct kwa viongozi wa Yanga, yule mchezaji wetu tunamiliki sisi, tulikomtoa tunajua sisi. Alitoka kwao akaenda Singida, tukamtoa Singida akaja Yanga Afrika, ana mkataba na Yanga. Kama kweli kuna mtu anamhitaji Faisali, afuate vigezo na masharti, au afuate viongozi wa Yanga Afrika akaongee nao ili tuwape. Ni mchezaji mzuri, timu yote, sio Tanzania, hata Afrika, timu yote anacheza, hana kipingamizi, ni mchezaji mzuri, ila aache utoto, atuwasikilize watu.
Sasa nyie kama wadau wa Young Africans, Fiston Kalala Mayele anawafurahisha mpaka sasa ndio mfungaji kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hakuna mtu yote anamfikia kwa kinara. Hamjaona labda namna yoyote kumwandalia zawadi yule bwana, kwa sababu anawapa furaha sana.
Ni siri yetu. Tunapotoka kwenye mechi ya Mbeya, mechi ya mwisho, tuna mechi ya FA Singida, tukisonga Singida tuna mechi ya Mbeya City, tuna mechi ya Tanzania Prison. Tunapomaliza ligi kuna zawadi yake. Sisi tupo tawi la Kigamboni, tushamwandalia zawadi yake ambayo tunajua sisi. Unajua ukitaka kumpa mtu zawadi, usimwambie zawadi fulani, usimwahidi kitu. Kwa hiyo subiri siku ya siku utakuja kujua unatoa ni nini. Ukimwahidi utakuwa unaongopa.
Maana watu washampa zawadi nyingi sana yule bwana, mara mbuzi, mara nini.
Kuna kubwa zaidi ya mbuzi,
Zawadi ambayo itafanya yeye akumbuke maisha yake yote kucheza soka Tanzania.
kuna kubwa zaidi ya mbuzi, kuna kubwa zaidi ya ng'ombe, lakini kuna zawadi kubwa inakuja. Kuhitimisha siku ya kuisha ligi, tunamaliza ligi, kuna zawadi yake, sio mbuzi, sio ng'ombe, kuna zawadi kubwa.
Marumo vipi? Marumo kesho vipi? Anatoboa au ndo mwisho wake?
Shughuli shaisha, shughuli shaisha, shughuli shaisha. Marumo hawezi kufunga zaidi ya goli moja. Kama akifunga goli mbili inakuwa 2-1.
Umeita ile mechi kwamba mashabiki bwana ajitokeze, ni free mechi, anahitaji na yeye support kubwa sana, anataka atmosphere ya uwanja iwe kama Benjamin Mkapa.
Kwanza leo kama kuna kitu mwandishi wa habari ulikuwa ukijui, leo kulikuwa na mgomo ya wachezaji wapi wa Marumo. Wamegomea kuingiza kesho timu uwanjani. Wanataka walipwe salari zao, walipwe pesa zao. Tayari washajua kwenye ligi washapoteza, wanashuka daraja na washajua tayari kama kesho mechi ya kesho watoki. Kwa hiyo wameona usiingize timu. Kwa hiyo walichodai walipo kabisa pesa zao wanazodai. Kwa hiyo wametumia akili, wanajua kesho hatumo. Kwenye ligi tushapoteza. Tusipogoma leo hatuwezi kulipwa. Timu ikifungwa kesho na ligi inashuka, hatuna chetu. Yaani wale wenyewe wachezaji washatabiri tayari kinachoendelea nini kesho.
Hiyo ni advantage bwana Young Africans kuiwini mechi yani.
Kwenye maisha ukitaka ufanikiwe usimsikilize jirani. Ukitaka ufanikiwe usiwasikilize watu. Unachoona kinachofaa kifanye kwa kesho. Hatumwangalii Marumo, hatuangalii mgomo wao. Tunaingia na focus ya mechi ya kesho. Tuliocheza juzi Taifa Benjamini tukashindi 2-2. Ile si hatuiangalii. Tunaangalia kwa mbele yetu kesho. Ndio tunachoangalia.
Opa mind game nye.
Hapana, hapana. Sisi tumenyoka hivi. Tunashukuru Mungu kwanza serikali kutoa mashabiki hapa 50,000, kutoa mashabiki ya 55 kuwapeleka South Africa na kuwarudisha. Tunashukuru balozi wa Tanzania South Africa kuipokea timu yetu. Tunashukuru serikali ya Tanzania kuwatoa mashabiki wetu, kuwapeleka kule, kuwagharamia kila kitu. Tunashukuru. Tunachoomba, haijalishi, hii ni shughuli ya kitaifa, sio shughuli ya Yanga Afrika peke yake. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna wengine hawana timu, ni wa South Africa, kuna wa Burundi, kuna wa Somalia, kuna wa Kenya, kuna wa Nigeria, wanaishi South Africa. Wamesema sisi ni Yanga Afrika.
Maisha yanavyozidi kwenda Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.